Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Jana kulikuwa na dabi ya Dar es Salaam, mchezo ambao uliwakutanisha Azam dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Sasa mojawapo kati ya tukio ambalo lilikuwa likionekana ni hili ambalo unatazama kwenye video hiyo. Ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ikimuonesha na imemuonesha namna ambavyo Agrey Morris alivyokuwa ameushika mpira na refa akaendelea na shughuli nyingine au mchezo ukaendelea kuchezwa. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya tukio hilo ameona asikae kimya hii leo na kuandika ujumbe ufuatao: Sina mashaka yoyote yale, Agrey Morris Ambrose ni moja ya mabeki bora wakati Tanzania kwa kizazi hiki, na jana alikuwa katika kiwango bora kabisa, lakini hii alicheza handball sio football. Bad luck, waamuzi hawakuliona hili tukio lilostahili penati na pengine kadi kwa stopa mkubwa. Pia sina shida na refa hata tone kwa kutochukua hatua, cause naye ni binadamu na pengine yeye na wasaidizi wake hawakuwa kwenye eneo sahihi la kutoona tukio hili. Tatizo langu ni hili, lau tukio hili lingefanywa na beki wa Yanga, basi huku mitandaoni stori ingekuwa moja tu, wananchi wamebebwa, bodi ya ligi na TFF washapanga bingwa wao, yaani wa michongo wangekomaa na hilo jambo wiki nzima. Kila engo ya move hii ingeletwa kwetu, zingetengenezwa video clips za mbele, za nyuma na hata za ubavu, ili mradi kustawisha mjadala wao. Lakini nao wapo kimya kama hawajaona, na ukuti mijadala yao kokote kule, wamenyut as if topaz ipo mwilini. Ah, ndio bongo yetu siku hizi. Hata kombe la shirikisho hawaliiti hivyo makusudi, wengine wanaliita kombe la Afrika, wengine wanaliita kombe la virabu Afrika. Wanaona likiitwa kombe la shirikisho litaonekana halina hadhi, eti kombe la Afrika sijui limekuwa AFCON. Yaani wanawatoa akili hadi kafu na kuamua kubadili jina la kombe. Ukiwauliza kwa nini hamliiti kombe la shirikisho kama wanavyoliita kafu, wenyewe wanabadili stori. Okay, miongoni mwao kwa roho mbaya zao hata kuposti matokeo ya jana tu wamegoma. Lakini unamgomea nani? Unaweza kuigomea Yanga hii? Utatoka roho bure kwa inda ya kisununu. Yanga haikamatiki tena, ipo on fire. Na kwa sasa bado makolo. Tarehe 30 Aprili tunakuja uwanjani na samli zetu, tushfofo begwa zetu kiulaini. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.